Miongoni mwa mambo ambayo wanachato walikuwa wakiyasubiri kwa hamu ni pamoja na ahadi ambayo waliwahi kupewa na aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati John Pombe Magufuli enzi za uhai wake, ambapo aliahidi ya kwamba Chato angeifanya kuwa mkoa. Na hata baada ya kifo chake wanachato walikuwa na matumaini ya kwamba iko siku Chato itakuwa mkoa. Sasa leo Oktoba 14 ya mwaka 2021, Rais Samia Suluhu amefika katika uwanja wa Magufuli uliopo Chato mkoani Geita, ambapo alikuwepo kwenye kuhudhuria maadhimisho ya kilele cha mbio maalum za Mwenge wa Uhuru. Na wakati alipokuwa pale alipata nafasi ya kuzungumza ama ya kuhutubia kwa wananchi ambao walikuwa wameshiriki shughuli hiyo. Wakati wa hotuba yake, Rais Samia Suluhu alipata pia nafasi ya kuligusia jambo la kuifanya Chato kuwa mkoa ambalo wengi walikuwa wanatamani sana kusikia kutoka kwake. Rais Samia amelizungumzia hilo swala.
Chato oye! Tumesukumwa na maamuzi ya kuja Chato kwa lengo la kumuenzi aliyekuwa rais wetu mpendwa hayati Dr. John Pombe Magufuli. Rais Magufuli ni mzaliwa wa hapa Chato, ambapo kwa hakika alipapenda sana, nasi tunaendeleza upendo wake. Chato oye! Hivyo basi, ili kumuenzi, nasi tukaamua kuja kufanya sherehe hizi ambazo kwa kawaida huwa zinafanyika kwenye makao makuu ya mkoa. Pamoja na maadhimisho haya, tutaendelea kuyaenzi, kuyatunza na kuyaendeleza mambo yote mazuri aliyotuachia yanayomletea Mtanzania maendeleo ya kisiasa, kiuchumi na kijamii. Uzinduzi wa mpango wa maendeleo kwa ustawi wa taifa na mapambano dhidi Uviko 19 ni moja kati ya jitihada hizo za kuendeleza kazi alizozianza. Sambamba na masuala hayo ya kitaifa, nafahamu yapo mambo ambayo Rais Magufuli aliwaahidi wanachato wakati wa kampeni za uchaguzi mkuu mwaka jana. Chato oye! Mambo hayo ni pamoja na upanuzi wa bandari ya Nyamirembe, lakini pia kukamilisha ujenzi wa uwanja wa ndege wa Chato, kukamilisha hospitali ya kanda ya Chato, chuo cha VETA hapa Chato pamoja na stendi. Nataka niwahakikishie kuwa miradi hiyo yote itatekelezwa kwa ukamilifu wake. Pamoja na miradi hiyo, natambua kwamba hayati Dr. Magufuli akishirikiana na taasisi ya Al-Hikma alikuwa anajenga msikiti mkubwa kwenye kijiji na kata ya Muungano. Nataka niwahakikishie wananchi wa kata hii, msikiti ule tunakwenda kuumaliza. Ndugu zangu wa Chato, kuna jambo ambalo mngependa kulisikia ambalo sijalisema. Chato oye! Niseme nisiseme? Ndugu zangu wa Chato, serikali inakamilisha vigezo vinavyoruhusu Chato kuwa mkoa. Chato oye! Naomba tusikilizane. Haijawa bado mkoa, haujawa bado mkoa. Kuna vigezo kadhaa. Kuna vigezo kadhaa ambavyo bado tunaendelea kuviangalia, na vigezo hivi vikikidhi, basi tunakwenda kulimaliza jambo hilo.